Jeffrey Epstein, jina linalotajwa sana mitandaoni. Ukitaka kujua ni kwa nini, lazima ufuatilie maisha yake ya zamani kabla ya jina lake kuwa skendo. Jeffrey Epstein alizaliwa mwaka 1953 pale Marekani. Alianza maisha yake ya kikazi akiwa kama mwalimu wa hesabu, kisha baadaye akabadilisha kazi na kujikita kwenye biashara, hali iliyopelekea kumfanya awe mfanyabiashara mkubwa sana. Katika kilele chake cha mafanikio, alifanikiwa kumiliki kisiwa kilichojulikana kama Jeffrey Island. Ilikuwa ni kisiwa kidogo, lakini alichokidesign kwa ajili ya kula bata na starehe za dunia. Na hapo ndipo kila kitu kilianza. Miaka ya 2000 wasichana wadogo walianza kujitokeza hadharani na tuhuma nzito, wakidai Jeffrey aliwarubuni kwa ahadi ya pesa na kazi, kisha akawauza kwa mabilionea, wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na watu wenye majina makubwa ndani na nje ya Marekani. Pia walisema baada ya unyanyasaji kufanyika, Epstein aliwalipa kisha akawaelekeza walete wasichana wengine. Hapo ndipo serikali ya Marekani ilipoingilia kati. Mwaka 2008 Epstein alikamatwa akiwa kwake kule Florida. Katika hali isiyo ya kawaida, hakushtakiwa kwa makosa makubwa, alishtakiwa kwa kosa la kuhimiza na kuchochea ukahaba. Lakini swali ni je, alihimiza na kuchochea ukahaba peke yake? Alikutwa na hatia kwa kosa lililokuwa ameshtakiwa nalo, kisha akahukumiwa miaka 18. Lakini cha kushangaza, alikaa miezi 13 tu gerezani. Aliporudi uraiani hakukoma, aliendelea na biashara yake ya kuuza mabinti wadogo. Jambo hilo lilipelekea hasira ya umma kuongezeka. Hasira ya umma haijawahi kumwacha mtu salama. Mnamo Julai mwaka 2019 akakamatwa tena akiwa New York City. Safari hii akashtakiwa kwa kosa kubwa la kusafirisha mabinti wadogo kwa ajili ya kuwahusisha na shughuli za ngono. Kama mtu akikutwa na hatia ya kosa hilo, kuna hatari ya kufungwa kifungo cha maisha. Mnamo tarehe 10 Agasti mwaka 2019, Jeffrey Epstein alikutwa amefariki akiwa gerezani. Kilikuwa ni kipindi ambacho kesi yake ilikuwa inaelekea kusikilizwa. Inasadikika ulikuwa ni mpango mahususi wa kumnyamazisha kabla ya kesi kusikilizwa mahakamani, ili asije akataja majina ya wateja wake wakubwa wakiwemo mabilionea, wanasiasa wakubwa na watu maarufu ulimwenguni kote. Inasadikika eneo la gereza lilokuwa akiishi siku ya kifo chake hakukuwa na askari na kamera zilikuwa zimezimwa. Kisheria hakuna uthibitisho wa moja kwa moja unaoonyesha aliuawa, lakini mpaka leo bado wengi wanaamini aliuawa. Epstein aliwahi kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Trump na haya ndiyo alikuwa majibu yake.
Have you ever had a personal relationship with Donald Trump?
What do you mean by personal relationships?
Have you socialized with him?
Yes, sir.
Yes?
Yes, sir.
Have you ever socialized with Donald Trump in the presence of females under the age of 18?
Though I'd like to answer that question, at least today, I'm going to have to assert my 5th, 6th, and 14th Amendment rights, sir.
Najua utakuwa unajiuliza Epstein alikufa mwaka 2019 na huu ni mwaka 2026, lakini faili lake bado halijafungwa. Kwa nini? Sababu kubwa ni moja, alikufa kifo cha utata bila kutoa ushahidi hadharani. Watu wakaamini bado kuna mengi yamejificha nyuma ya pazia, yakiwemo majina ya mabilionea na wanasiasa wakubwa ambao walikuwa ni wateja wake. Kwa miaka mingi sasa, raia wa Marekani wamekuwa wakipiga kelele na kuziomba mamlaka za nchi hiyo ziachilie hadharani mafaili yote ya uchunguzi wa kesi ya Jeffrey Epstein. Lengo la raia ni moja, wateja wa Jeffrey Epstein wajulikane na kuchukuliwa hatua kali. Ni rasmi mamlaka zimekubali yaishe kwa kuachia mafaili ya uchunguzi ya kesi ya Epstein yenye pages takriban 3,500,000. Katika mafaili hayo zipo emails za Jeffrey Epstein akiwasiliana na watu mbalimbali ambao inasadikika walikuwa ni wateja wake. Pia zipo picha na video zinazomuonyesha Jeffrey Epstein akiwa na watu maarufu akiwemo Donald Trump, Bill Clinton, Prince Andrew na wengine wengi wenye nguvu na ushawishi Marekani na nje ya Marekani. Kuna videos nyingine za Jeffrey Epstein akiwa peke yake na mabinti pia zimeachiwa. Wahanga wamefichwa sura kwa ajili ya kulinda privacy yao kama hii. Tazama. Hapo ni Jeffrey Epstein akiwa katika kisiwa chake anacheza na mabinti wadogo mchezo wa kufukuzana. Baada ya mafaili hayo yote kuachiwa, kilichowashangaza watu si ushahidi mpya ulioletwa, la hasha, lakini ni ukubwa wa mtandao wa Jeffrey Epstein. Nadhani utakuwa umepata picha ya kina kwa nini jambo hili lina trend sana mtandaoni. Kwa kumalizia, niseme kesi ya Jeffrey Epstein ilikuwa si kesi ya mtu mmoja, bali ilikuwa ni kesi ya mfumo na mtandao mrefu, mtandao ambao ulihusisha mabilionea, wanasiasa na watu maarufu ndani na nje ya Marekani. Hivyo isingewezekana kuwachukulia hatua pasipo kuitikisa Marekani na taswira yake katika uso wa dunia. Tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea kadiri mafaili yatakavyokuwa yanaachiwa. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.